Miundombinu yote iboreshwe ili tuone malengo ya uwekezaji ambao serikali imeweka. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya jambo kubwa kwenye hili eneo. Si jambo baya kusema kwamba serikali imefanya vizuri kwenye hili eneo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kufanya vizuri na fedha ambazo tumewekeza hapa zaidi ya trilioni 27, usimamizi ukoje kwenye eneo hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuwekeza fedha zote hizi alafu stesheni za mizigo zikakosa barabara. Hili jambo kwani lilihitaji nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri kulingana na uwekezaji uliofanyika kwenye eneo hili tulipe kipaumbele kuboresha miundombinu kwenye hizo stesheni za mizigo. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba kuna hujuma zinazoendelea kwenye hiyo miundombinu. Kama tumewekeza zaidi ya trilioni 27, tunashindwa nini kufunga kamera kwenye hayo maeneo ili kuonyesha tija ya uwekezaji ambao tumeufanya? Na ishauri serikali, ni jambo muhimu tulisubutu, ambayo leo tukisimamia vizuri eneo hili yawezekana tukawa mfano wa kuigwa upande wa Afrika na Afrika Mashariki. Lakini tusiposimamia vizuri itakuwa ngumu. Na kwenye eneo naweza nikashauri, wajibu wa kamati hii ni kuona tija ya uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukajikita serikali kwenye kutengeneza miundombinu. Kama kwenye usimamizi bado ni shida, tuwatafute wawekezaji waje na treni zao kuja kuendesha kwenye miundombinu ambayo serikali tumewekeza, kwa sababu shida ni kubwa sana kwenye usimamizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, linaweza likaonekana ni jambo geni, lakini kama hata ndani kwenye huduma zake bado ni hafifu ndani ya treni. Kama sisi tutajikita kwenye miundombinu peke yake, alafu wakaja wawekezaji tukafungua milango wakawekeza, tunaweza tukaona tija ya uwekezaji kwenye hili eneo ambalo tumewekeza kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, unaona hizo huduma za humo ndani, tunaona kazi kubwa ambayo alifanya Mheshimiwa Rais upande wa Royal Tour. Lakini haiwezekani kuanzia asubuhi mpaka jioni Dar es Salaam mpaka Dodoma ni hilo moja tu, Royal Tour, Royal Tour. Watu wanaokuja ni wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri tunaweza tukatumia pia hata hilo eneo kwa ajili ya matangazo na watu wakalipa, serikali ikapata fedha, matangazo mbalimbali. Watu waliomo mle ndani wengine ni wageni, wakanufaika na treni badala ya kupanda tu, lakini wakanufaika kuangalia yale matangazo na wakawekeza kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Aida. Mheshimiwa Dr. John.